Jambo na karibu Teachkrest. Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Tuko katika Swahili series na tunataka tuangalie isimu jamii. Na hapa kuna kifungu. Wananchi oye, Njuguna juu. Leo ni ile siku tuliyoingojea kwa hamu na gamu. Imefika haijafika? Naona nyuso zenu zinatangaza ushindi wa Njuguna. Naona hamjadanganywa na mpinzani wangu atembeaye na kupaka tope jina langu. Ni nani hajaona maendeleo niliyoleta hapa tangu mnichague nyinyi wenyewe? Kwa hiari yenu mlinichagua ili niwe mtumishi wenu, nami niko chini ya nyayo zenu. Sasa huu ni wakati mwingine, naomba nawasihi nawanyenyekea, mnikabidhi tena hilo jukumu zito la kuwatumikia. Mpinzani wangu anawapa pesa kuwaonga, ila nasema kula kwa mpinzani wangu, lakini kura ni kwangu jamani. Njuguna juu! Na swali ni matumizi haya ya lugha hupatikana wapi? Tukiangalia vizuri inakaa ni sajili ya siasa, kwa sababu tunaona kwamba kuna mpinzani, kuna kule ambapo hatibu anasema kwamba anaona nyuso za watu zikionyesha ushindi wake, na kwamba wao waliweza kumchagua mara ya kwanza na sasa nawaomba tena kura mara ya pili. Alafu unaulizwa eleza sifa mbili za lugha hii. Mwanzo kuna matumizi ya ishara anaposema waweze kutingiza kidole, naona nyuso zenu. Pia kuna maswali ya balagha anaposema leo ni ile siku tuliongojea kwa hamu na gamu, imefika haijafika? Imefika kweli. Unapata kwamba hilo ni swali balaa ambalo halihitaji jibu. Pia tuna chuku pale anaposema kwamba naam, anaongezea chumvi anaposema mpinzani wangu anawapa pesa kuwaonga, ila anasema kula kwa mpinzani wangu, lakini kura ni kwangu jamani. Pia kuna matumizi ya nidaa. Anatumia nidaa ili pawe na msisimuo. Lugha yake inachangamsha watu. Unaposema wananchi oe oe, hivyo tunaona ni lugha inayochangamsha. Pia tunaona ni lugha yenye matumizi ya nahau. Kwa mfano kupaka tope jina langu ni kule kuchafua ama kumuumbua mtu ili kuweza kueneza propaganda zako. Haya, pia kuna matumizi ya lugha ya upole na ya heshima anaposema sasa huu ni wakati mwingine, naomba na wasii na wanyenyekea, mnikabidhi tena hilo jukumu zito la kuwatumikia. Aidha pia kuna kule kurejelea. Anarejelea ukale anaposema ni nani hajaona maendeleo niliyoleta hapa tangu mnichague nyinyi wenyewe. Hivyo anarejelea na kujipigia debe kupitia maendeleo ambayo ameweza kuyafanya. Katika sentensi ameweza kutumia sentensi ndefu na fupi. Kwa mfano kuna sentensi fupi kama wananchi oye, kisha kuna sentensi ndefu kama vile naona hamjadanganywa na mpinzani wangu atembeaye na kupaka tope jina langu. Hivyo ameweza kutumia sentensi za fupi, za wastani. Kuna wastani hapa kama imefika haijafika, naona nyuso zenu zinatangaza ushindi wa Njuguna. Pia tunaona matumizi ya ishara na haswa tuseme ni taswira. Anaposema naona nyuso zenu zinatangaza ushindi wa Njuguna. Pia ile ni chuku. Na pia ameweza kutumia uaishaji. Nyuso zaweza kutangaza ushindi kweli? Nyuso, the face doesn't have the capacity to announce. Lakini tunaona kwamba anasema kwamba nyuso zina uwezo wa kutangaza ushindi, hivyo zimepewa sifa ya binadamu ya kutangaza ushindi. Mafumbo anaposema nami niko chini ya nyayo zenu. Ukisema uko chini ya nyayo za mtu, ni kwamba ameweza kufumba ujumbe kwamba ako radhi kuwacha Kuwashughulikia wananchi wake. Natumai umeweza kujifunza kuhusu sifa za lugha hiyo. Aidha waweza kuulizwa, jadili mbinu za lugha zilizotumika katika lugha hii. Tumeona matumizi ya nidaa, tumeona matumizi ya nahau kama pale kunipaka tope. Kuna matumizi ya maswali ya balagha, imefika haijafika. Aidha tunaona takriri, ameweza kurudia neno kama mpinzani wangu, atembeaye na kupaka tope jina langu, mpinzani wangu anawapa pesa kuwahonga. Pia tunaona matumizi ya koja. Koja ni matumizi ya koma. Kama tulivyoangalia katika kazi ya ushairi tuliona kuna matumizi ya vipumuo. Hivyo pia katika kazi ya isimu jamii unaona kwamba unaweza kutumia koma ili kuweza kupumua. Kwa mfano anasema sasa huu ni wakati mwingine naomba, koma, nawasihi, koma, na nyenyekea, mnikabidhi tena hilo jukumu zito la kuwatumikia. Ameweza kutumia mbinu ya koja ili aweze kusisitiza ule ujumbe, kwa maana unaona neno kuomba, kusihi na kunyenyekea ni jina moja. Pia ameweza kutumia mbinu hiyo ili aweze kupumua, kwa sababu ni sentensi ndefu la waweze kunywa mate, kumeza mate, si kunywa, ni kumeza mate. Ni hayo tu kuhusu sajili ya kisiasa ambayo hufanyika katika mikutano ya kisiasa.